Bernard Camillus Membe, kachero mbobevu, mwanadiplomasia uliyetukuka, kada wa kweli wa siasa za kiushindani, hatimaye unarejea Rondo, kwenye mji uliozaliwa na kuupenda na kuuhusudu kama ilivyokuwa juzi au jana. Lakini leo unarejea BM, si kama jana au juzi ulipokuwa unarejea Rondo. Hadithi ni mpya kwa sasa, kwani mshumaa umezima ghafla. Leo utapokelewa bila ya wewe kuwatabasamia baba, wajomba, mashangazi au wadogo zako wa Rondo, kwa tabasamu lako pana lenye ucheshi ndani yake, zaidi ya vilio vitavyokulaki mwamba wa Rondo. Wana wa Rondo uliwapa ahadi ya kuipeperusha vyema bendera ya urais na wao kupata heshima ya kiongozi mkubwa wa nchi kutoka katika eneo lao, japo ndoto yako haikuweza kuota na kuchanua. Japo ulijaribu ndani ya chama chako cha Mapinduzi na kuishia katika tano bora na ile turufu yako muhimu ya mwaka 2020 ndani ya ACT Wazalendo, japo hukushiriki kikamilifu kwenye zoezi la kampeni. Heshima yako kwenye utumishi wa umma ni ya kupigiwa mfano na kuenziwa hakika. Labda ndiyo maana ulijipambanua kama ni mwanadiplomasia hodari na nchi ikawa inakunadi kutokana na utumishi wako uliotukuka kwenye ulimwengu wa siasa. Naamini umewachia funzo kubwa zaidi kwa vijana wanaochipukia kwenye siasa za kiushindani, mzee wa Rondo, kwani hukuwaacha kwenye sera zako pindi ulivyokuwa unazitoa kwenye kinywa chako, hususan kauli mbiu yako ya kazi na bata. Japo kwa wanaopenda siasa ulionyesha sura mbili za membe. Mosi, ile ya uchapakazi wako iliyokufanya kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, kushika nafasi ya pili kwa kudumu kwa miaka 9 nyuma ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyeshika kwa kipindi cha miaka 10 kwenye utawala wa Benjamin William Mkapa. Nani atasahau miaka yako 9 serikalini kama waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ulivyoweza saidia operation kwenye visiwa vya Komoro kudhibiti mapinduzi ya kijeshi au mvutano wa mpaka wa Ziwa Nyasa na nchi ya Malawi? Au tunaweza kusahau jinsi nchi ilivyoweza kupokea ugeni mkubwa wa marais wakubwa duniani kama Barack Hussein Obama, Xi Jinping, George Walker Bush au Hillary Clinton wa nchini Marekani kuja kuzuru nchini kwetu, wewe ukiwa kama waziri. Unadhani tutasahau? La hasha. Pili ni ile nje ya ofisi za serikali ambayo hukutaka kuwa mnyonge pale jina lako lilipotajwa na hata ulipoitwa kwenye kamati ya nidhamu ya chama, ulikwenda na ukasema kikao kimekwenda vizuri sana, na hata uliomba kama kuna chakula basi mle kwa pamoja. Japo uliweka wazi swali ni nani alikudukua sauti zenu kwanza kwenye kikao chenu. Wimbi la kuhamahama kwa wanasiasa limekuwa ni jambo la kawaida sana kwenye medani ya siasa, na wewe lilikukuta, lakini uliheshimu jinsi ulivyoingia na hata ulipotoka. Hukutaka kuonyesha machejo zaidi ya kusema umeandika barua ya kutoa ufafanuzi kwa nini umerejea nyumbani CCM. Hakika umeondoka mzee wa Rondo. Tutamisi kauli zako za kibabe zenye ujasiri wa kutomwogopa mtu au taasisi pale unapohusishwa na vitu ambavyo hukukubaliana navyo, na hata kuishia kusema tunasemwa na tunakosa watu wa kututetea, japo hukuweka wazi watu hao. Lakini kwako ilikuwa ni kinyume na kutoka hadharani kuliweka jina lako sawa kwenye ulimwengu wa siasa. Naam, na hapa ulituonyesha hekima na busara za kukabiliana na siasa chafu za kuchafuliwa na kuheshimu sheria na mihimili ya nchi kama mahakama ili upate haki yako na ustahili, mzee wa Rondo. Japo huwezi kufungua macho, lakini rais mstaafu JK kaishia kusikitika pale alipoona mwili wako umelala kwenye viwanja vya Karimjee, na moyoni kuishia kusema mbona ghafla sana BM.
Rais Samia kakulilia, Dr. Mpango mpaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wote wameguswa na kifo chako BM. Fikisha salamu za upendo kuanzia kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Benjamin William Mkapa, John Pombe Joseph Magufuli mpaka kwa Nelson Tata Mzilikeza Madiba Mandela, bila kumsahau swaiba wako Maalim Seif Sharif Hamad. Mwambie chama chake alichokuwa na kiongoza hivi sasa yupo rafiki yake na comrade wa vita Bab Duni. Usisite kuambia hivi sasa nchi inaongozwa chini ya uongozi wa jemedari wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Huku mtaani kauli yetu mbiu ni kwamba mama anaupiga mwingi. Pumzika mzee wa Rondo, nitamisi zile mahojiano yako ukiwa Rondo, pale nje kwenye mwembe au ndani kwenye maktaba yako ya vitabu. Pumzika Kachero mbobevu. Tanzania imepoteza mwanadiplomasia mbobevu kutokea barani Afrika. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie e Bwana. Upumzike kwa amani. Kachero Bernard Camillus Membe. Mimi ni Van _Msumi.